Siyo siri sirini tena bali siri hadharani. Chombo chao sasa kimepanda mwamba. Mizengwe yao sasa imewatumbukia nyonga. Rushwa zao zitawarusha hadi gerezani. Walikazana kutuhini haki yetu, wakatuwekea mitego ambayo itawanasa wao wenyewe. Mangwasha alizungumza peke yake alipokuwa akiambua nyayo kuelekea palipokuwa na hema lake. Alipofika hemani, aliwakuta wanawe wakimsubiri. Aliwaandalia chakula alichonunua kwenye vibanda karibu na hapo. Alikaa kwenye jamvi baada ya kuhakikisha kwamba karatasi zile amezihifadhi vizuri. Hakuwa na haraka ya kuwajulisha wengine. Alielewa kwamba subira ni ufunguo wa heri. Hivyo aliamua kuwaambia wakati ukifika. Alikuwa akicheka taratibu peke yake kama aliyeangukiwa na nyota ya jana. "Mami, mbona wacheka peke yako?" Sayore alimuuliza. "Ha, acha nicheke mwanangu, maisha ni mafupi sana. Usipojaribu kucheka, hata ingawa moyo unalia kwa kwikwi, maisha yatakuwa magumu zaidi." Mangwasha alimwambia mwanawe. "Mimi siwezi kucheka kama tunaishi maisha kama haya," Kajewa alisema kwa masikitiko. "Usijali, hali hii ni ya muda tu, tutajenga nyumba nyingine nzuri zaidi," mama mtu alimtuliza. "Hiyo haiwezekani. Pesa zitatoka wapi ikiwa hata sare ya shule ni shida kupata?" Sayore aliuliza. "Itawezekana, tusubiri tu, tutajenga hivi karibuni." "Ndiyo maana unacheka?" Kajewa aliuliza. "Ndiyo, kicheko ni dawa ambayo haina madhara yoyote binti yangu. Kicheko ni dawa ya akili na mwili, hutarahisisha maisha. Kwa hivyo msiwe na hofu wanangu, Mungu atatupa nyumba nzuri zaidi." Mangwasha aliendelea kuwatumainisha watoto. Walipolala, Mangwasha alimwita Mbungulu katika hema lake. Kisha akampigia Lonare simu na kumtaka afike kumwona mara moja usiku huo. Lonare alimpitia Sagura wakaandamana naye hadi kwenye hema la Mangwasha. Mangwasha alihakikisha kwamba hakuna mtu aliwasikiliza huko nje. Taa ya pekee iliyokuwa humo ni mshumaa mmoja tu. Huu ulitoa mwanga hafifu. Mbungulu alitaka kuwasha mwingine lakini Mangwasha alikataa kabisa. Alisema hilo lingefanya wadaku huko nje kuwaona au hata kusikia yale waliyoongea. Mangwasha alitoa zile karatasi alizorudufu. Aliwaeleza jinsi Siaba alivyofika afisini. Akasimulia jinsi Siaba alivyompa Chifu Mshabaha bahasha na kuondoka. Lonare alizichukua karatasi akaanza kuzikagua moja baada ya nyingine. Uso wake ulizidi kutabasamu kwa kadri alivyokuwa akigeuza na kuzikagua. Alipomaliza alitoa kicheko kwa sauti ya chini akasema, "Ama kweli wavuvi wa juya huiendea bahari ya hadhi yao. Ninaomba uwaeleze wengine kwa tuo yote yaliyomo, kwani wana hamu kubwa ya kujua," Lonare alimwambia Mangwasha. Baada ya Mangwasha kuwapa muhtasari wa yale yaliyokuwa katika zile karatasi, Lonare alitamka, "Vyema, kwanza kuna ramani ya jengo kubwa mno ambalo nadhani ni jumba la biashara za aina mbalimbali. Ramani imechorwa kwa ustadi mkubwa. Chini yake kuna maandishi yanayoashiria kwamba jumba hilo litakuwa katika eneo la Matango, kupakana na mtaa wa Majengo. Ama sivyo?" Aliuliza Mangwasha. "Ndivyo. Pili, kuna barua ambayo inatoka kwa Mtemi Lesulia," Lonare alitamka na kuwatia wengine hamu zaidi. Kisha aliendelea, barua hii alimwandikia afisa mkuu wa ardhi akieleza kwamba kipande hicho cha ardhi ni mali ya Nanzia na Mbwashi. Aliposema haya, Wenzake walimaka na kupiga vidoko. Wizi wa mchana huu, Sagura alijisikia kutamka. Lonare aliendelea. Pia afisa huyo ahakikishe cheti cha kumiliki ardhi hiyo kimetolewa haraka iwezekanavyo kabla ya uchaguzi mkuu. Nakala ya barua hiyo imepewa Sagilu kwa majulisho. Makubwa haya. Sasa ninaelewa kwa nini Siaba akawasili pahali pale, alisema Bungulu. Si hayo tu, kuna mengine. Lonare alitamka na kutoa barua nyingine. Alitazama kwa muda akatoa kicheko kilichoashiria maudhiko zaidi. Kisha akasema, barua hii ilitoka kwa msajili wa ardhi. Alimwandikia Chifu Mshabaha. Alitaka awafurushe watu waliokita mahema katika ardhi hiyo ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Pia Chifu Mshabaha ahakikishe sehemu hiyo imezungushwa ua na kulindwa na askari saa 24. Lonare alisita hapa. Endelea. Au umemaliza? Sagura alimuuliza kwa hamu. Barua hii inaeleza kwamba bakshishi ya Chifu Mshabaha apokee kutoka kwa Siaba. Sagilu na Siaba wameshapokea fungu lao. Naam, ninaelewa sasa. Hao wote ni marafiki wa pika pakua, alitamka Sagura. Washindwe, Bungulu alijisikia kutamka. Sasa punje za mkufu wa uhalifu zimeanza kupangika vizuri sana, lakini hatutampa yeyote fursa ya kuuvaa. Kesi yetu lazima sasa isikizwe kama kesi ya dharura, maana ushahidi upo, Lonare alisema. Lakini naona kuna hatari. Mwajua mwasisi wa mambo yote haya ni Mtemi. Mnataka kushindana naye? Hamuoni tunajaribu kushika mapindi ya nyoka hapa? Bungulu alisema baada ya kutunduaa kwa muda. Mangwasha ambaye muda huu wote alikuwa kimya, alitamka, yapimeni maneno ya Bungulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Alipotamka haya, Lonare alimshauri asiwe na moyo wa bua. Ama kweli nchi hii huendeshwa na wabinafsi wakubwa, alitamka Bungulu. Tuliamini kwamba tulikuwa tumepata makazi yale kwa njia halali. Mtemi sasa anataka kutumia njia ya mkato kutupokonya nchi. Tunahitaji kumzuia kwa jino na ukucha. Lazima tuhakikishe atafaulu. Hatutaruhusu haya kutokea, kwani sheria za nchi zitatutetea, Sagura alisema kwa kujiamini. Mtemi amekuwa akizunguka Waketwa ili awahamishe kutoka katika makao yao. Anataka kuamrisha ardhi waliyopata kihalali. Anajua asipofanya hivyo, huenda akaukosa ushindi wa kuwa kiongozi tena. Isitoshe, rafikiye Mtemi wa dhati, Mzee Sagilu, yuko hatarini kisiasa. Huenda akarambishwa sakafu wakati wa uteuzi wa wagombea viti. Kwanza hakuna anayempenda hapa Matango, Lonare aliwafafanulia kwa tuo. Kisha akaendelea, Mtemi Lesulia anafahamu kuwa Waketwa ni wengi sehemu hii, hivyo anataka kutibua amani na kuharibu makao yenu ili msambaratike. Lo, mipango dhalimu hii, Sagura alitamka.